Hichi kina cha hapa mahali kinaogopesha na watu wanakufa.
Mm.
Hem, tupime urefu wake pakoje?
Mhm. Mm.
Maana ukiruka hata ukae juu ya yale mawe, kuna mawe marefu makubwa, ukae juu, aseme kama hapa hapo juu hapo ya mwisho wa kijengo, unaruka kuja kwenye maji pale, si mbali, lakini shuka yako ya hapa hutafika ukagusa chini.
Eh. Mm. Eh. Aha. Chini. Eh. Mbali sana. Mm. Ah.
Kishindo chako na nguvu unaotoka nao kule juu udumbukia hapa sini kwenye kina cha maji, hauwezi fika chini ukagusa.
Mm. Eh. Utaisha juu juu.
Utaifika unashuka kabisa, afu unafika mahali unaona kabisa kama tayari umeshafika, unarudi juu, lakini hujafikia mahali ukagusa.
Mm. Juu. Ah, okay.
Ni nguvu yako inaishia hapo unaporudia, ni namna ulivyotoka juu, ile nguvu inaishia hapo katikati, umerudishwa wapi?
Sehemu fulani. Eh. Mm. Juu.
Juu.
Okay.
Basi tulikataga mianzi, unafahamu mianzi?
Mm. Yeah, naijua.
Tulikata mianzi, kakatwa mwanzi mrefu ukaletwa, umeshikwa na watu wanne.
Mm. Mm. Mm.
Hebu picha ya vijana wa form 3,
Mm.
kulikuwa na wengine wa form 2. Ya tulikuwa wengi, lakini ule ulibebwa na vijana wanne, mwanzi kwa sehemu mrefu, afu ndo umekatwa sasa hivi ule unakuwaga na maji.
Wanne. Mm. Eh, eh.
Kwa ni mzito.
Mzito. Mm.
Wameubeba mrefu, wameshikiana, aliyeko mbele kama kwenye ule mti yuko mbele,
Eh. Eh.
wa mwisho yuko hapa, huyu ndo ameshika huku nyuma.
Aha. Nyuma.
Unajua kule mbele unakuwa na unene, unakuja unapungua unene hivyo, kwa mwisho mwembamba.
Yeah. Mm.
Kaletwa tu kuusimamisha ule mti, kuusimamisha hamwezi kushika hapa, muusimamishe.
Mm.
Ulikuwa unaserereshwa kutoka juu, unapandishwa ule upande wa juu, tunausukuma, ukaja ukaja huku watu wakashikilia mwisho, ukaenda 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 mpaka mkono wa mtu aliyeshika mwisho kabisa umezama, umefika hapa.
Eh. Mm. Mhm. Mm. Eh.
Vipi? Tingisha, ugusi chini, hamna.
Aha.
Gusi, akwambia hamna, hujafika.
Mm.
Ukaletwa mwingine, ukafungwa na mpira, ukaungwa pale.
Mm. Mkaunganisha. Mm.
Ikawa sasa hata tena watu wanne hamwezi kushika, umeshikwa na wengi, sasa limekuwa lirefu zaidi.
Eh. Eh.
Sukuma sukuma sukuma, ukaja chini, ukaenda ukaenda ukaenda, ukazama mpaka mkono hapa.
Mm. Eh. Eh.
Ambaye hapa nahisi kama nagusa chini, sijui ni chini, sijui ni jiwe.
Eh.
Pale ndo watu kila mmoja sasa, hebu achia.
Mm.
Sasa kawaida ingelikuwa sio kina kikubwa sana kivo, ukigonga si umeshikilia juu kitu umekishika hapa afu kinagota chini, ukigusa si mchanga kwenye maji utaona yanakuja, mchanga lazima upande afu urudi, lakini huoni kitu yoyote zaidi ya yale maji yalivyotulia na haya yanayokuja kupita, kwa sababu kuna maji yanazunguka, kuna sehemu maji yanaenda yanazunguka, yanapiga afu yanarudi.
Mm. Mm. Eh. Yeah. Eh, eh. Juu. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Hasa huku yanakorudi huku palipopoa huku ndiko kina ni kikubwa.
Mm.
Pale yanakozunguka hivi hamnaga mtu anasogea, tunaogeleaga we, kija unakatia hapa.
Okay. Kuna sehemu yanazunguka.
Kuna mahali maji si yanatoka kija hivi, yanavyokuja kuna yanaingia, yanapiga kwenye ukingo huku, yanapiga kama pale, yanasambaa hapa hapa, anakoenda kusambaa hapa yanazunguka, alafu yanakuja.
Mm. Yeah. Mm. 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 Ah, yanazunguka fulani. Yanarudi huko.
Akija hivi, huu mto si unatoka huu mto kiasili kama sio ukingo, manake huu mto ungekuwa una, lakini kwa sababu ukingo uko hapa, ule mto unakuja unapiga unageuka, afu unapitia huko.
Mm. Mm. Yeah. Ah, okay.
Kwa hiyo mzunguko wa pale unaenda pale, maji yanaenda afu yanarudi, mto uko huku tena.
Mm. Okay.
Na sisi sehemu ya kusimama ili tuzame ni jabali ambao iko hapa kwenye ukingo wa huku ambako yanapiga juu, sio hapa eti chini chini, mwisho yani juu.
Mm. Ah, okay, yeah. Sawa. Mm. Mm.
Mtu si unajua kuna sehemu yenye urefu, kuna urefu wa juu.
Najua ya. Mm. Mm.
Sasa tunasimama juu kule kwenye jabali kubwa, tunafaa kujitupa mmoja mmoja, mmepangana, kila mmoja aruka na staili yake.
Ah, okay. Mm.
Kuna kuruka sarakasi, kuna wa kuruka na miguu, kuna wa kuruka ametanguliza hivyo, wapishana.
Mm. Mm.
Kitoka ukiogelea unazunguka unapanda tena juu.
Napanda. Mm.
Baba.
Mm.
Baada ile siku tumepima, tumepata kipimo, tukaulaza pale juu.
Mm. Mm.
Tulipotoa Toa ile mianzi tukalaza hapo juu, kila mtu akija aone kwamba kipimo cha pale ndo ile mianzi.
Juu. Mm. Mm. Urefu wake ni huu. Mm.
Kesho ndo story ase tunapaitaga Polo hapo mahali tulikuwa tunapaita hivyo, na tulikuta kwamba panaitwa Polo.
Mm. Eh. Mm.
Hata mimi wakati naenda sekondari
Mm.
hapo mahali tukienda kuogelea unasikia twendeni Polo.
Mm.
Oh, kuna kufa kule. Hamna bwana.
Mm.
Twendeni hivyo.
Mm.
Polo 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 polo. Basi kando story, kila mtu akajua kwamba sisi tumepima wapi maji kule.
Yeah. Maji. Mm.
Mpaka hata watoto wa kike kuna ambao walisema wanaenda hospitali ili tu akaone hicho kipimo ambacho tumepima sisi, tukaenda kusimulia shuleni kwamba ni kitu gani.
Mm. Ah, okay. Eh.
Hey, kila mmoja akija ni story.
Mm.
Hey, jamani, ile mianzi yote mirefu vile.
Mm.
Mbee pale ndo tena, sio kwamba eti umebaki huko juu kitu.
Mm.
Ni mwisho umeenda na mkono, mwisho mkono huu ulioshika umefika, maji yameingia, mkono umeingia hadi hapa.
Mm. Okay. Mm.
Jamani, hadi shule ikatangazwa, jamani, wanafunzi hairuhusiwi kwenda kuogelea pale Polo.
Mm. Mm.
Mwanafunzi atakaye bainika ameogelea Polo, suspension, adhabu.
Mm. Mm. Eh. Aha.
Basi ikawa tumewekewa limit ya kuogelea kule na sasa sisi wanafunzi wa day tunakaa huko mtaani, wa kiume tunazuiliwa.
Pale Polo. Eh. Mm. Mm.
Tumezuiliwa kwa maneno.
Okay.
Saa zetu wenyewe sasa na njia tukabadilisha, hata tukitaka kwenda pale hatupitii njia zetu za kawaida.
Eh.
Tunapita na njia ingine huko, tunafanya kupanda.
Eh.
Kwa mtu hata akija hawezi gundua, maana hamna mtu aliyemuona anashuka.
Mm.
Na ile staili ya kukaa juu ya majabali tukaibadilisha.
Mkabadilisha.
Hatukai tena kule, si tutaonekana.
Eh.
Kwa tunakuja kuingilia huku.
Aha.
Yaani tunakuja huku mto unakoelekea.
Eh.
Badala kushuka huku juu tunako, sisi tunakaa huku.
Eh.
Lakini tukija tunatokea huku na mto.
Ah, ili msionekane.
Kwa tunakuja kuingilia hapa sasa kwenda kuogelea. Ogelea hamna na zile kelele tena za shangwe za vijana tukiingia kule hamna.
Eh.
Tunaogelea kijanja, tunatoka tunaenda shuleni au tunarudi nyumbani.
Mm.
Tukazoea kaa pale.
Mm.
Kuna siku moja wakati tuko pale mtoni,
Eh.
jamaa mmoja akawa ameingia kuogelea akapotea chini.
Mm. Akapotea.
Akazama yani.
Kuna huo mtu. Ehe.
Hapo hapo akazama chini.
Mm. Mm.
Watu sasa wanamsikilizia, anatoka mara dakika 3, mara dakika 5 haibuki.
Eh. Eh. Mm.
Wale wasema se jamaa amepotea potea.
Amepotea.
Kuna jamaa mmoja anasema hamna, huyo mwenyeji wa huu mto atakuwa bado ana pumzi.
Mm.
Huyu jamaa anazamaga anakaa dakika hata 10.
Eh.
Tukasema hasa na sisi hamna anayeingia kwenye maji. Sasa tunasubiri tunaangalia jamaa kwanza aibuke.
Mnasubiri. Aibuke. Mm.
Maana amekaa dakika nyingi.
Eh.
Unajua kukaa kwenye maji dakika 3 nzima umezamisha kichwa ndani ya maji ni pumzi kubwa.
Eh. Ni kubwa sana.
Sasa yeye anakaa mpaka dakika 10
Hajatokea.
atokei, lakini kumbe sio kwamba anakaa hizo dakika 10 kwamba yuko anaogelea, yuko ndani ya maji anakata maji. Alikuwa na staili zake, kuna kona zake akizama huko anaenda anakaa, hamna maji yanayomsumbua, anapumua.
Mm. Eh. Ehe.
Basi yule jamaa alikaa muda mrefu hapo chini.
Mm. Kuna maji huko chini. Eh.
Kaa muda mrefu, dakika 10 zimeisha, 15 haibuki.
Eh.
Watu wakapiga kelele, watu wakaja huko, nini jamaa kazama hapa.
Mm. Eh.
Wakaitwa. Kuna jamaa ambao hao ndo kama walikuwa ni waokoaji ambao ikitokea wao ndo wana rahisi kujitosa wao kuingia kwenye maji.
Eh.
Watu sitari wao, ikitokea mtu kazama kila mtu anaogopa.
Eh, eh.
Wao huwa wanakuja wanaingia wanaogelea.
Kwenda kuokoa.
Waliingia wakasachi, walimtafuta, wakarudi wasema hamna, hatujaona mtu.
Eh. Eh. Eh, walizama.
Walizama wawili kama brother, walizama wakatoka wenyewe, wasema hatujaona mtu.
Ehe. Mm. Eh.
Wazee waseme jamani, hii mahali sasa sijui tuifanye nini, maana sasa itakuwa inatumalizia watu na watu hawataki kuacha kuoga hapa.
Eh. Ehe.
Sijui ni kwa nini watu wenyewe hawataki kuoga.
Eh.
Na pale hamnaga, huwezi kuta mzee eti amefika pale eti anaenda kuoga au kufua.
Eh. Ni vijana.
Hamna, vijana watoto.
Eh.
Vijana, yani vijana hawa chipukizi hawa kama watoto wa la sita, la saba, la tano unawakuta pale, lakini kama watoto wa la tano walikuwa hawaingii ile sehemu, wanaoga kwa juu juu huko.
Ehe. Eh. Mm. Ehe.
Hawa watoto wa la saba wengine watundu sana, wamezoea maji, wanazama.
Eh.
Hao wakija wanazama, angalie. Hata huyo dogo ambaye aliokolewa huyo na mzee kukata mkono
Eh. Mganga wa kienyeji. Ehe.
ili aje
Mm.
hapa mahali atuangalie, atuambie kuna nini ambacho
Mpaka muda huo zimepita muda gani? Dakika ngapi?
tayari dakika 30 zinaenda.
Dakika 30.
Mtu uko chini hajaonekana, watu wameshazama, wametoka, hamna mtu.
Eh. Hamna mtu. Mm.
Alafu yule wazee wakati wanaongea, jamaa asema hapana, hem, ngoja nishuke tena.
Mm. Eh.
Yule mmoja akazama, mmoja akawa bado yuko juu.
Eh.
Watu wanaendelea kujadili pale, watu wamejaa
Mm. Eh.
tayari, imani zimeshawatoka watu kwamba jamaa amefariki.
Eh. Eh.
Jamaa akazama, akaogelea, kaogelea, kaogelea huko, kapita, akarudi, asema hamna, huyu mtu hayupo hapa, nyie mnatudanganya, hajazama mtu hapa.
Eh. Aoni maana yake.
Ningemuona mimi, nimepita kote, nimefika hadi kuna pango liko huku, ile sehemu maji yanaenda na piga, alafu ndio yarudi.
Mm. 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 Eh. Mm.
Nasema pale kuna pango liko chini, nimefika kabisa, nimechungulia.
Mm. Mm.
Kama ingekuwa kama amevutwa labda akaingizwa, asingeweza kuingia mwili wote kwenye lile pango.
Eh.
Ningeona hata kama sio nguo, ningeona hata kichwa au mguu, hata hamna.
Eh.
Na mtu akiwa ndani ya maji, haraka haraka unacho kitacho kutambulisha mtu ni hichi viganja na hii
Eh. Viganja vya mkono. Unyayo wa mguu.
unaonekana.
Ah, okay, sawa.
Yaani kila unapo si umezama kabisa chini, hivyo ndo vinaonyesha huyu ni mtu.
Mm. Ah, sawa. Mm.
Sasa sema kila ninapopita hamna, ina maana hata kama tayari amekufa, amekaa sehemu gani ambayo nakosa kuona hata viganja au nyayo.
Mm. Mm. Eh, eh.
Ina maana mahali alikokaa amekaa vyote amevibana, amevificha, haiwezekani huyu mtu hayupo hapa.
Mm. Mhm.
Au labda kama amegeuzwa na maji akapitishwa mbele.
Eh. Eh.
Kila mmoja akawa mbona kama sasa hapa ndiko alikozama alafu hayupo, mbona sasa ni mtihani, ameenda wapi?
Mm.
Yule jamaa mwingine akasema hapana. Anaitwa nani? Luko.
Eh.
Yule jamaa anaitwa Luko.
Aha.
Sasa hapana, nikwambie kitu.
Mm.
Ngoja nirudi tena na mimi. Kajitupa kwenye maji tena.
Kuna maji tena. Mm.
Kazama, kazama, piga piga maji, piga maji. Anaibuka, kwambia sijaona kidogo, jamaa anaibukia kule pembeni.
Siona mtu. Jamaa gani?
Huyo huyo ambaye anatafutwa chini.
Eh.
Si yule watu.
Mm.
Dakika 35, 37 zimeisha.
Eh.
Huyu hapa.
Mm.
Watu wamejaa nje ya mto.
Mm.
Nini?
Amekufa.
Amekufa wapi? Kaibuka mzima.
Mm.
Anaogelea.
Aha.
Nini? Hebu tuambie ulikuwa wapi kwanza. Cha kwanza tuambie ulikuwa wapi uko chini ya maji.
Mm.
Maana tumekutafuta ndani ya maji. Umeona watu wote wamejaa, wewe umezama kwenye maji. Una muda gani tangia umezama kwenye maji?
Eh.
Asa sijui kama zimeisha dakika ngapi, ila nimekaa kaa.
Mm.
Ulikuwa unafanyaje na ulikuwa wapi?
Mm.
Anasema nilifika mahali kakuta hamna nini?
Mm.
Maji yanao nizuia mimi.
Eh.
Maji yana, kuna sehemu maji yanapita, alafu kuna pango liko.
Mm.
Mimi niliingia nikakaa kwenye pango. Ona hivi. Sema niliingia nikakaa kwenye pango hivi.
Eh.
Kana napumua kabisa. Nimetulia hapa. Yaani nilikuwa naangalia kuna samaki walikuwa wanapita pembeni ya ile pango wanakuja pia.
Mm. Mm.
Akasema nikawa nimekaa pale hivi. Mnasema mmenitafuta wapi? Ambia jamaa yule mmoja aliyesema amechungulia ile pango.
Mm.
Ambia nimezunguka humu ndani ya maji waudi mara hizi mbili.
Mbili. Mm.
Na huyu unamwona atoka kwenye maji na wewe sasa hivi. Ni mara ya pili tunakutafuta. Kaambia nilikuwa hapa.
Mm.
Yaani hawa anaenda huku anazunguka.
Eh.
Kumbe yeye amezama akazunguka na maji.
Eh. Mm.
Simuona anakwenda kule azunguke.
Mm.
Akafuata kama anaenda kule.
Eh.
Alafu akakata hapa.
Mm.
Si maji yanatoka huku, akakata hapa kama anaurudia mto.
Eh. Mm.
Kuna pale maji yanakoshuka ili yaende pale.
Yeah. Mm.
Ameingia hapo chini hapo.
Mm.
Kitu ambacho ilibidi watu waende kushuhudia hapo mahali pako hivyo.
Eh.
Si tu watu tunaogeleaga pale, lakini tumeshazoea kuogelea kufuata kule sehemu pana yenye sio hapa maji yanako kuja nako huko ndio tunajiachia.
Eh. Mm. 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 Mhm.
Wale jamaa mmoja akazama tena akaenda, he, kwa nini naye asikae dakika 5 huko ndani?
Akachukua muda naye.
Amekaa muda yeye. Akatoa sema se huyu jamaa anatuzugaga anakaa muda mrefu kwenye maji.
Mm.
Kwa tunajua ana pumzi kubwa, kumbe huyu jamaa ni mjanja. Kuna pango hapo nimelishuhudia, ndio watu kujua kumbe kuna sehemu hapo unaweza kujificha, hata watu wakaingia wakaogelea wakatoka wakaondoka bila kujua kuna mtu kwenye nini, kwenye maji.
Eh. Mm. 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 Mm.
Basi umetutesa sana, inabidi utulipe faini.
Huyo ndio yule ambaye uliniambia pembeni kabla kuna mmoja ambaye ulinisimulia pia ambaye alienda chini akakuta kama kuna watu weupe wamevaa kanzu. Ni huyo au ni yupi?
Huyu ni mwingine.
Ila ni hapo hapo.
Huyu sasa yule aliyekuta ni mwingine.
Mm. Mm.
Huyo ambaye nilikwambia kwa yeye anatoka mjini anakuja.
Mm.
Alishukia mbali akaja na begi lake, ndo akaamua ile joto kali mchana akaamua ngoja nifanyeje?
Eh. Eh.
Nioge nipunguze joto niendelee na safari.
Mm.
Yeye ndo alivyozama hakutoka yule mpaka na kutafutwa kote kule chini kwenye pango kutokuonekana.
Mm. Mm.
Yule ndo aliona wale watu wawili kama Waarabu mwenyewe alisema, sio huyu ambaye ninawaambia sasa hivi, huyu ni mwingine huyu.
Eh. Okay, okay. Okay.
Huyu yeye ni mtu ambaye alizoea yale maji kuogelea, lakini siku hiyo watu wakajua amefanyaje na yeye amechukuliwa, kumbe yeye ameingia kwenye lile pango.
Mm. Mm. Eh.
Na hii ni siku, hizo ni siku tofauti, sio siku tu, ni miaka miwili tofauti.
Eh. Mm.
Ye kama huyo ilikuwa mwaka jana, mwingine ilikuwa mwaka mwingine.
Eh. Okay. Mm.
Basi ya jamaa ambaye alipe faini.
Eh.
Wazee wenyewe wamekasirika kweli, yani watu wamepiga kelele, watu wamejaa namna, kumbe wewe umefanya vitu vyako vituko vyako vya nani vya kubipu watu.
Mm. Eh.
Sema sameheni, kaomba tu msamaha pale, asamehewe, akujua kama itatokea hivyo kwamba watu watajaa pale, kelele zitapigwa.
Mm. Eh. Eh. Mm.
Alichukulia tu simple watu walionao wale, kwa sababu wameshamzoea, anaweza kukaa kwenye maji muda mrefu, hatakuwa na nini na wasiwasi.
Kawaida. Mm.
Kumbe watu wanaingiza wasiwasi kutokana na ile eneo lina yale matukio.
Mm. Eh. Mm.
Basi akaomba msamaha, wazee watu wakatoka, wazee wakaenda naye, wakapanda, kwa sababu wao ni wa upande huu huku, maji yanaenda hivyo, wao wanapandia hapa, sisi ni wa huku.
Mm. Eh. Aha.
Sisi tukarudi nyumbani, hamna hata mtu alikuwa na hamu tena kuendelea kukaa wapi mtoni.
Mm. Mm.
Tukarudi zetu nyumbani, wao wakaenda.
Mm.
Tukabaki, kesho ndio story shuleni imefika, kibao kikatugeukia, mlienda kufanya nini huko?
Mm.
Sisi hatujaenda kuoga. Tukakataa, hatujaenda kuoga, sisi tulienda baada ya kusikia kuna mtu kafanyaje, kazama.
Mm. Eh.
Kumbe sisi tulikuwa pale pale mpaka yeye anazama, watu wako wapi?
Mm. Eh.
Hapo hapo. Sisi tukakataa, hatukwenda kuoga. Sisi tumetoka huku tumesikia kelele kwamba kuna mtu kapotea, kazama Polo amepotelea huko kwenye maji, ndo tukashuka.
Mm. Mm. Eh.
Yeye tulishapiga marufuku, hamna mwanafunzi anayeruhusiwa kwenda kule.
Eh.
Hatutaki kesi, mtu afe hapa, wazazi wakija huko kesi ni kwetu.
Mhm. Eh. Eh.
Hatutaki kabisa, isije ikarudia. Hata kama mtu kazama, msiende huko, ukienda na ukidumbukia.
Eh.
Basi tukakatazwa, yani kwa msisitizo tena, tunaongezewa msisitizo mkubwa, haturuhusiwi, haturuhusiwi, haturuhusiwi.
Eh. Eh.
Basi mambo yakaendelea.
Mhm.
Basi baada ya ile tukio ya jamaa, kipindi hicho ndo kipindi nilikuwa karibu kumaliza shule.
Mm. Eh.
Endelea pale, tukawa tena hata ile mazingira kwenda kwenda tena
Mm.
tumepunguza spidi kwa sababu ya kuogopa suspension ile.
Eh.
Basi pale tukamaliza pale, toka Morogoro
Mm. Mm.
karudi Kilimanjaro, ndo nyumbani kaka kidogo.
Mm. Mm.
Katoka nyumbani, nikawa nyumbani kabla ya kutoka nyumbani kukawa na msiba siku moja nyumbani, msiba
Wapi? Mm.
wa bibi yangu mzaa mama.
Eh. Mm.
So tuko kwenye msiba usiku, Kuna mkesha nyumbani sasa Kilimanjaro, nimerudi Kilimanjaro, nishatoka shuleni.
Morogoro koko? Au ulirudi? Mm. Mm.
Na ule msiba wa bibi yangu tukawa tumeenda sisi tayari, na mimi kijana tayari kipindi hicho nishakuwa kwa kwenye msiba nyumbani kwetu na kwa babu sio mbali, ni sehemu ya dakika kadhaa.
Mm. Yeah. Mm.
Usiku akaja, kuna nyumbani kwetu kwa chini kuna jamaa mmoja ambaye kama tumekuwa wote, ila ni vile mimi niliondokaga nikaenda mbali, lakini mtu wa rika na mimi kama kuja kule kwenye msiba usiku kwa mida saa 7 kasoro.
Mm. Yeah. Mm. Okay. Mm.
Asema huko nyumbani watoto walikuwa wanapiga kelele kule nyumbani kwetu.
Mhm. Mm.
Nikafika hadi hapo nje nikaita nini, nasema kuna mtu alikuwa anatuita, anaita majina mawili, mtoto mdogo wangu wa kiume wa mwisho na mdogo wangu ananifuata huyo wa kike.
Mm. Mm.
Anawaita majina, ambaye tokeni muone sherehe ya babu yenu, tokeni muone sherehe ya babu yenu.
Mm.
Lakini usiku mkubwa, watoto wamelala, sherehe inafanyikia, kwani kuna sherehe ya msiba pale nyumbani, msiba si huko.
Mm. Okay. Mm.
Lakini yeye anakuja, na sio yule mtu amekuja kawaida, ni mtu ambaye amekuja nini, huyo mtu na yeye ni mchawi.
Mm. Mm. Okay.
Maana alikuja akazunguka nyumba, akazunguka nyumba mpaka anaanza kuwaita, ameshazunguka nyumba mara kama anasema anazunguka mara tatu mara nne, anazunguka anazunguka, kaja akasimama dirishani, akawa anaita.
Mm. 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 Mm.
Wakisikiliza sauti, sauti inakuja ni ya mtu fulani.
Mm.
Kila wanavyosikiliza ndo kabidi wapige nini, wapige kelele, maana si yule mtu wanamfahamu kwamba wamefahamu hii sauti ni ya mtu fulani, ndo mwenye hii sauti ni mama mmoja hivi, kwa mwenye hiyo.
Mm. Mm.
Akawa anasumbua watoto, nikabidi nitoke kule kwenye msiba nije huku nyumbani ili nikae na wale, kwa sababu ya ile hali.
Mm. Okay. Mm.
Basi baada ya ule msiba siku tatu zile za tukamaliza matanga, baada ya watu kutoka kwenye ule msiba na mimi nikaondoka, sikukaa sana kule nyumbani.
Ah. Mm.
Nikaja Arusha sasa, kaja kuwa maisha mengine tofauti na maisha niliokuwa naishi na nilikuwa naishi kule Morogoro na kaka, nimetoka nikarudi nyumbani wazazi.
Mm.
Kaja huku kuna brother yangu mmoja alikuwa huku ambaye ndo alisababisha mimi nije, kwamba nije kuna issue nije nifanye naye huku.
Mm. Yeah.
Kaja nikashukia maji ya chai kule sehemu moja inaitwa Sabato,
Mm.
utaifahamu tukipita kule.
Okay.
Kaka kidogo kama mwezi, nikuja mwezi wa saba nakumbuka tarehe 12.
Mm.
Kaa mpaka mwezi wa 11, wa 12 mwanzoni kidogo tukawa tumepishana lugha na brother.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Nikamwambia mimi kuliko nikae na wewe kwa staili za kupishana lugha hatutaelewana, kwa sababu tayari mimi sasa hivi mimi nishakuwa sasa hivi nina uwezo hata kujitegemea mimi mwenyewe bila nani, bila mtu.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Kwa sasa hivi ninachokiona cha muhimu, hebu tuwe na amani tu, sini ndugu, wewe tafuta mtu wa kumweka kwenye shughuli yako, mimi acha na mimi nipambane, tafute shughuli yangu mimi mwenyewe.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Basi tukaachana na brother ili niwe na amani na yeye awe na amani.
Mm.
Unajua wakati uko na kaka au hasa ni kaka ambaye mmepishana kutoka yeye wewe, waga kuna kuaga na mchuano tangia udogoni, basi mpaka tumekuaga na mchuano ile kwamba ni kakangu, lakini kuna mchuano ule wa kushindana kati ya yeye na mimi.
Yeah. Mm. Mm. Okay. Mm. Mm. Yeah.
Maana tumekuwa pamoja, ni ndugu yangu, yeye ndo kaniachia kunyonya.
Yeah.
Tunaelewa watu waliopishana kuzaliwa huyu kutoka huyu na huyu.
Mm. Yeah, yeah.
Kwa hata nyumbani ni vita sana, pigana pigana, gombana hapa na pale.
Mm. Mm.
Sasa mimi yale mazingira baada ya mimi kutokaga nyumbani Kwenda mbali na yeye, si nikawa nimezoea maisha mengine, sikutaka tena yale mazingira, wakati mimi naona nishakuwa tayari na yeye ni tayari ni mtu mzima, tayari ameshaoa.
Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Tukaa pamoja kwa staili ile itakuwa sio heshima. Nikaamua nijitegemee, nikatoka kwa brother nikahama, nikahamia Usa sasa hivi.
Mm. Mhm. Ah, ukaja Usa.
Kutoka kule Maji ya Chai kaja Usa.
Ah, okay. Mm.
Na ndugu yangu mwingine alikuwa huko ambaye alikuwa nani mfanya biashara kwa mitumba huko, yeye ndo alisababisha mimi ni kwenda kwenye mitumba.
Mhm. Mm. Ah, okay. Mm. Yeah.
Kaanza na mimi kufanya naye biashara, naye nikaajiriwa na mama mmoja.
Mm. Mm.
Mwisho wa saa nikaachana naye, nikawa sasa mwenyewe napambana na mimi kama mimi.
Mm. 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 Yeah.
Basi kipindi ambacho nimekaa katika ile kazi ndio ikaja ikatokea nikaibiwa.
Mm.
Kwanza nilianza kuibiwa mzigo wa yule mama mara ya kwanza.
Mm. Mm.
Mara ya pili nikaja nikaibiwa mzigo wangu. Yaani nimeibiwa mzigo mara hizi mbili, na mzigo inachukuliwa store mahali ambapo huwa tunahifadhigi.
Yeah. Mm.
Kaiba mzigo wa kwanza wa yule mama, wakaja tena baada ya mwaka na miezi kama 6 7, wakaiba tena mzigo wa pili kwa sikukuu.
Mm. Okay.
Basi nikawa sasa sina namna, maana wamenichukulia nini mtaji ambao nilikuwa ndo naendesha.
Mm. Mm. Yeah.
Ikabidi tena kubadilisha mazingira, na kipindi hicho kimefika sasa nilikuwa sikai tena, sikuwa na yule ndugu yangu ambaye pia aliniingiza mimi kwenye biashara za mitumba, maana kipindi naanza kule ilibidi nakaa naye sababu yeye sasa si ndo mwenyeji hapa na nini, ananiambia tukae wote
Mm. Yeah. Mm. Okay. Mm.
ujifunze hii biashara afu angalia mambo mengine yataendaje.
Yeah.
Basi tuelewana, kawa nimetoka sasa na mimi nimeenda kupangisha, nimeanza maisha ya kupanga chumba, kupanga chumba kana kaa.
Mm. Yeah. Kupanga chumba. Mm.
Sasa baada ile nimeibiwa ule mara ya pili, ikawa sasa tayari kama nimerudishwa nyuma, nikawa sina namna, siwezi enda sokoni, sina mzigo, sina nini.
Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Basi ikabidi tena nianze maisha mengine tofauti na yale.
Mhm.
Kaanza kwenda kuzunguka mitaani kutafuta hata vibarua katika kwa mafundi wa kujenga nini, pata kibarua, naenda saidia fundi, naenda kufanya hivyo.
Mm. Mm. Mhm.
Maisha yakageuka, akawa sasa sio yule mfanyabiashara tena, nimekuja kuwa saidia fundi.
Yeah.
Ya, kama mwaka mmoja kasoro kwa kwenye ile hali,
Mm. Mm.
nikawa nimekutana na rafiki zangu wengine mtaa ambao nimehamia.
Mm.
Maana nilivyoanza kupanga nilipanga sehemu moja inaitwa Chemchem, iko upande huu huko.
Mm. Okay.
Baada ya pale kule nilikaa kama miezi 6 nikahama, kupaona ni mbali, maana huku ndo nilishazoea mazingira huku.
Mm. Aha. Mm. Yeah.
Kwa hiyo ile naweza nikakaa huku mpaka saa 4 saa 5, alafu ni usiku ile nitoke kwenda kule, unaona ni mbali, alafu kuna giza kubwa hapa katikati, kuna mto, kuna mito miwili hapo, kuna vituko vituko hapo katikati.
Mm. Mm. Ah, okay. Mm. Mm. Okay.
Kaona kule chini hapana, kwa sababu lazima tu nishuke na ni usiku.
Mm.
Mchana nimetoka asubuhi, nikishapanda huku kurudi kule mimi ni usiku, saa za kwenda kulala tu.
Ah, okay. Mm.
Naona hapana, huku chini ngoja nihame. Na siku moja usiku wakati nashuka kwa saa 7, 7 na kitu, nimefaa tayari hiyo saa mimi nimefaa kutoroka huku, nikawaacha washikaji tulikuwa nao, wao wameng'ang'ania klabu, mimi nikaamua ngoja mimi niende zangu wapi?
Mm. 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 Yeah.
Nyumbani. Nilikuwa sipendi sana ile changanyikeni ya watu wa huku, kwa sababu nilikuwa sina sana yale mazoea na watu wa mtaani huko.
Mm. Mm. Okay.
Mimi nilikuwa ni hapa hapa eneo hili tuliloko ndo maeneo yangu, ilikuwa sio huko.
Ah, sawa sawa. Mm. Mm.
Hasa siku hiyo tulikuwa tumetoka tumepanda tukaenda kuna sehemu moja ilikuwa na klabu inaitwa Isoto.
Yeah. Yeah. Mm.
Sasa hivi hamna klabu tena.
Mhm.
Si nikaona wale jamaa kuliko niwaambie mimi hivi na hivi, hapana, nicheze tu na akili.
Mm.
Mimi nikawatoroka kijanja. Narudi hivi, nimefika hiyo sehemu, kuna miti mirefu mirefu hapo mikavu ilikuwa mingi, mbele kuna kimto.
Mm. Mm. Mm.
Nikawa nasikia Mwili kusisimka sana.
Mm.
Mwili unasisimka nini? Nikasema kuna nini? Alafu sasa sina tochi.
Yeah.
Kuna giza hiyo njia yote ina giza maana hamna nyumba.
Mm.
Ni pori pori mpaka unavuka, nyumba ziko mbali, kwa taa hamna taa inayoweza kumulika huko njiani ya.
Kumulika mpaka hapo. Mm. Mm.
Kasimama mahali hapa nini?
Yeah.
Sasa nikajikuta mahali nilikosimama hapa hapa nimesimama nasikia joto.
Mm. Muda huo huo.
Sio joto mwilini kwamba mwili wangu umepata joto.
Mm.
Kama yani hapa mahali kuna kitu ambacho
Cha moto moto fulani hivi.
kinatoa moto fulani.
Mm.
Kile nini? Nasikia nywele kabisa zina sisimka.
Mm.
Ikabidi nirudi.
Mm.
Sio kwa kukimbia, nikarudi nyuma kidogo.
Mm.
Kwamba nini? Maana lazima nipite hapo niruke mto niende ghetto kule.
Mm. Mm. Yeah.
Karudi nyuma kidogo, ni nini? Mbona sisikii ile hali kama ile ambayo nimezoeaga nikawa nimelala.
Mm.
Haijaja kivile.
Mm.
Imekuja mwili kusisimka mpaka nywele kusimama.
Mm. Okay. Mm.
Sema hapana, kutakuwa ni nini? Nikasema hapana, hapa mahali kutakuwa kuna kitu.
Mm. Na kitu.
Maana kitambo nilishai kupita na mtu sehemu fulani.
Mm.
Baada ya kuwa nimetoka Morogoro kule, nilivyorudi nyumbani tulitoka kwenye sherehe usiku.
Mm.
Unajua kijijini na vile ni vigodoro wanaita sasa hivi.
Yeah. Okay.
Naenda wakati tunarudi kuna mahali tulipita kukawa kuna joto kama hali kama ile.
Mm. Yeah. Mm.
Lakini jamaa asema hapa kuna kama sio majini kuna ile kama yule mtu ambaye jamaa alimuonaga darasani yule.
Mm.
Wanasema mashetani.
Okay.
Sema anaweza akawa amesimama hivi usimuone.
Mm.
Alafu yeye akisimama asimami akiwa amebana miguu.
Mm.
Anakuwa ametanua miguu kama ni njiani.
Ah.
Kwamba kwa vyovyote kama ni wewe ameficha ile asili yake usimuone.
Mm.
Akikaa hivyo lazima ukija unapita chini ya miguu yake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ile hali ya ile joto unaipata kwa sababu ya pale unavopita.
Mm. Unavyopita.
Nikafikiri nikasema kile kitu nilichoambiwa kule ni cha kipindi ile inawezekana ndio kiko hapa.
Mm. Mm.
Sasa akili zangu nifanyeje na natakiwa nipite.
Mm. Mm.
Nikajisearch mfukoni, kujisearch nikajikuta ninaye kiberiti.
Mm.
Nikawasha nini?
Njiti.
Njiti, kiberiti, nikashikilia njiti ya kiberiti afu nikapita pale mahali kwa kukimbia ndo nikashuka nikaenda kule chini.
Yeah. Mm. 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 Mm.
Kwa kuanzia pale nikaona hapana, huku chini nipakuama, bora niende wapi?
Mm.
Huko juu, maana hata huku tayari baada ya kwenda huku tushakutana na watu wengine ambao ni wa kule nyumbani ambao wanaishi hii mitaa ya huku sasa Uswahilini huku.
Yeah. Mm. Okay, okay.
Naona bora mimi nihame kule nifanyeje?
Mm.
Nije huko ambako kuna ndugu ndugu.
Yeah.
Kule nilikuwa nakaa kukuwa na mtu ambaye ni wa nyumbani.
Kulikuwa hamna.
Hamna, ni rafiki tu ambaye tulikutana humu humu sokoni na yeye ndo aliniambia kule hapo anapokaa nyumba anayokaa nyumba ya pili yake kuna chumba.
Mm. Mm.
Wakati nataka chumba mimi sikaona fresh, huyu si rafiki yangu afu na yeye anakaa hapo hapo.
Yeah, okay. Mm. Eh.
Basi kaamua sasa nihame kule.
Mm.
Kahamia huku. Baada ya kuhamia huku kama miezi miwili mitatu ndo nikakutana sasa na kina Dani.
Mm. Mm. Dani.
Pastor Dani.
Pastor Dani. Pastor Dani yule ambaye juzi alitupa story ya mchungaji wake ambaye tulirusha, uliona, ambaye mchungaji wake alilala na alitembea na mke wake. Lakini yule pia ambaye alikutana na majanga mengi huko katika kutafuta utajiri nini, unamjua sababu watu wengi wanamfahamu. Kwa Pastor Dani ndio huyo, ndio mlikutana hapo.
Ya ndo tulikutania huo.
Mambo ya kina Ruthi akawa ameanzia hapo.
Ndio yalikuja kuanza sasa, yale yalikuja kuja sasa baada ya mimi nishakuwa na kina Dani tumeshakaa kama miezi miwili mbele.
Mm. Mm. Ah, okay.
Ndio tukakutana sasa na wale
Dani ulikutana naye vipi?
Dani, yani nilipokuwa na nyumba niliyokuwa nakaa mimi ndio pata chumba kupangisha.
Mm. Mm.
Na Dani alifaa kuja.
Mm.
Dani alitoka Dar akaja Arusha.
Mm.
Arusha akawa ameenda Unga Limited kwa dada yake.
Mm.
Na dada yake anaishi Unga Limited.
Mhm. Mm.
Sasa wakati huko huku akawa Ule kuna mtu alikutajia anaitwa Yusufu.
Yusufu.
Yusufu na Dani Mbuyu au Mzizi.
Mbuyu. Mm. Eh.
Yeye na Dani wanatoka mtaa mmoja kule nyumbani kijijini.
Mm. Ah. Okay. Okay. Okay.
Tofauti na mimi kidogo, mimi na wao kuna gap kubwa kutoka kwao mpaka kwetu.
Mm. Mm.
Hasa mimi wakati nimehamia ile nyumba, mimi nilianza kufahamiana na Yusufu kwanza.
Mm. Ah.
Then baadaye Yusufu ndo akamleta nani?
Mm.
Dani. Kipindi hicho anaendaenda mjini, maana Yusufu mama yake na yeye yuko Unga Limited huko huko.
Mm. Mm. Mhm.
Mama yake huwa anaishi huko.
Mm.
Basi siku moja ndo akaja na jamaa.
Mm.
Fika pale sasa, yeye nyumba anayoishi na mimi nyumba anayoishi ni ya mtu huyu mmoja.
Mmoja. Mm.
Ya kwao iko barabarani, ya nyumba ya pili kutoka barabarani unavyoingia kwenda nyumba nao kaa mimi.
Mm. Mm.
Alafu naruka nyumba mbili, ya tatu ndo nakaa mimi.
Mm. Okay.
Sasa tayari Yusufu tunafahamiana.
Mm.
Hivyo kuja na jamaa akamtambulisha, bwana jamaa wangu anaitwa Stefano.
Mm. Mm.
Kama sikosei. Jina ambalo alikuwa nalo mwanzo.
Mm.
Acha ili Daniel.
Okay.
Bwana fresh, mimi Mpare wa sehemu fulani, mimi Mpare wa Msindo.
Mm.
Bwana fresh.
Mm.
Nilikuwa nimekuja huku, nimekuja kwa sister kwa hapa hai.
Mm. Mhm.
Nataka ni cheki mazingira ya huku, maana huku kidogo ni karibu na nyumbani.
Mm. Yeah.
Sasa jamaa wangu ananiambia nije.
Mm.
Yuko huku Usa, yuko na washikaji tu, hana mke, hajaoa, kwa hiyo hata uhakika wa kukaa ghetto pamoja safi.
Mm. Yeah.
Sasa basi fresh, si ndio wenyeji, ndio ndugu zako.
Okay. Mm.
Si wote tunatoka sehemu moja, kisoro tu tunapishana hivyo vijiji.
Mm. Ah. Yeah. Yeah.
Sasa pale ndo kufahamiana na Dani.
Mm. Mhm.
Katika shughuli zetu za kila siku, tukiwa juani au kivulini, kuna kitu kimoja miili yetu huhitaji: maji. Sio maji tu, ila maji yenye viwango bora na yanayopatikana Tanzania nzima. Maji haya ni uhai.
Kata kiu yako na maji ya Uhai kwa bei rahisi kabisa na ujazo usio na mpinzani. Kwa wakala piga simu namba alama ya kujumlisha 255 719 498 500.
Maji ni uhai.